Excellency William Samoei Arap Ruto, njia ambayo umeipitia kujaribu kubadilisha maminista, sio kusema ya kwamba hii kelele ambayo iko katika Jamhuri ya Kenya itafika kikomo. Ukweli ni kwamba yafaa urudi kwa ground, ukuje usikilize mwananchi vile anasema, usikilize mama mboga, usikilize mwanabodaboda, usikilize watu hawa wenye wako na vilema, usikie vile wanavyosema, ndio ujue pahali umepotea njia, ndio uweze kutengeneza serikali yako.
Yes. Aha.
Tunaweza sema kuna mwamko mpya kutoka wakati engagement zilianza, kutoka wakati president alikubali kuongea na the opposition mpaka mahali tumefika. Saa hii ndio tunataka tunaona ile tuliambiwa broad base, saa hii ndio imeanza kufanya kazi. Kwa ufupi naweza sema kutoka wakati the recent appointment ile ilikuwa ya mwanzo, alafu tukakuja hii ingine watu wameongezewa kwa serikali. Nimeona mimi kama mwana Jubilee, kwa sababu mimi nilikuwa kwa Jubilee, nimeona at least watu wale walikuwa in the former government wameguzaguzwa, kuna wengine wamewekwa kwa serikali. Mbele tulikuwa tumeona tu ni watu wa Azimio upande wa ODM, lakini sasa nimeona kuna tumeingia mpaka tukaingia upande huu mwingine wa watu wa Jubilee. Kwa hivyo kulingana na vile tunaendelea, tunaomba Mungu mambo yaendelee mzuri, ndio at least hiyo broad base ifanye kazi, ndiye tupatie waheshimiwa, especially Mheshimiwa Rais nafasi afanye kazi hiyo miaka 2.5 imebaki, na tukimpatia nafasi afanye kazi pamoja na wale watu wengine ameongezea, najua mambo itakuwa mzuri. Tu embrace Mheshimiwa the current deputy president ambaye ndiye His Excellency Kindiki, ndiye tumsaidie at least tuweze kuvuna ile tutavuna kwa serikali.
Tumeona rais wetu William Ruto ako na anja, hata kama watu wengi walikuwa nasema ana uhusiano, hataki uhusiano na Mount Kenya. Tumeona upendo mwingi ambayo wa Mount Kenya ambaye tumeona ametoa deputy president ambaye ni Abraham Kindiki Kithure, na hapo hapo ametoa viti nyingi sana ya cabinet secretary na pia hata machairman na director. Kwa hiyo tumeona ile upendo ako naye na Mount Kenya. Kwa hiyo ningeuliza watu wa Mount Kenya, hata sisi tumuonyeshe upendo tukiwa kaunti 11 ndio tuweze kufanya kazi ile inatakiwa, kwa sababu ajenda yetu ni umoja kwa sababu ya serikali ya muungano, na ajenda yetu ile kubwa sana ni mambo ya development. Ile kitu ningeomba tu ni kanisa sote na sisi tuungane pamoja ndio tuweze kuendelea vizuri. Kwa hivyo mimi naunga mkono yale.